Mimi naitwa Steven Safe, ni mkurugenzi mkazi wa shirika hili la The SavingsBanksFoundation for International Cooperation. Ni shirika lisilo la kiserikali linalofadhiliwa na serikali ya Ujerumani. Sisi tuko hapa pamoja na Tume ya Ushirika, ambapo leo kama tunavyojua ni siku kwa ajili ya Nane Nane, na kwamba sisi tumekuja vile vile pamoja na wahusika wote wa Nane Nane, wakiwepo wakulima na vyama vya ushirika pamoja na vyama vya kuweka na kukopa. Kwa shirika letu sisi hapa Tanzania tunafanya kazi na washirika wote, na kwa kuanzia kabisa kazi zetu tunafanya kazi ya kwanza ni kuwafundisha wanafunzi namna ya kuthamini na kutunza fedha zao na namna ya kutambua ni kitu gani muhimu na kitu gani sio muhimu. Lakini vile vile tunawafundisha wazazi namna ya kuwa na bajeti ambayo ni ya familia nzima, kwamba familia ikikaa kama familia inaweza ikapanga bajeti nzuri ya maelewano na maridhiano kwa wanafamilia wote na inaendeleza kujenga upendo. Lakini pamoja na hayo tunawafundisha wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa sababu nia yetu sisi ni kuwainua wafanyabiashara wadogo wadogo ili wajifunze namna ya kufanya biashara zao tangu wakati wa kuanza kununua, namna ya kuweza kuhifadhi, kuchakata, kuuza, kujua wateja. Lakini la muhimu ambalo tulilofanya ni namna ya kukokotoa mapato yao, na wakati huo huo tukiwafundisha namna nzuri ya kukopa kwenye taasisi za fedha. Wajasiriamali tunawaambia kwamba waweze kulipa kodi. Unaposikia rais wetu Mheshimiwa Magufuli ameweza kujenga mabarabara, ameweza kujenga vituo vya afya, ameweza kujenga sehemu maji salama, kumtua mama ndoo kichwani, yote hiyo ni kwa ajili ya kodi ambazo zinakusanywa. Kwa hiyo niwaombe wafanyabiashara ndogo ndogo wasijisikie vibaya kulipa kodi, hata kama ni kidogo, hicho kidogo ndio kinakuwa kikubwa kinachosaidia kujenga uchumi wetu, na hasa wakati ambapo tumeenda kwenye uchumi wa kati. Sisi tumewafikia wakulima zaidi ya 300 katika mikoa ya Mwanza na sehemu zingine, na wakulima wale tumewafundisha elimu ya fedha. Kama ujuavyo, wakulima wengi wana uwezo wa kulima mazao, wana uwezo wa kwenda kuuza sokoni na wakapata pesa ya kutosha, lakini baada ya pale matumizi yao mengine sio yale ambayo ni ya muhimu katika familia. Na wengi unakuta kwamba kipindi kinapokuja kingine cha kutafuta dawa wanakuwa hawana hela, ingawa walikuwa wameuza na wamepata pesa nyingi. Kwa sisi pale kazi yetu ni kuwafundisha namna ya kutumia pesa zao vizuri ili wahakikishe msimu mzima na ujao watakuwa na pesa ya kutosha. Wakulima wasisahau kwamba mazao yao mengine anaweza kupata baridi akanyauka, mengine anaweza kuingia moto, mengine anaweza kuharibika kwa ajili ya wadudu. Kwa kila wakati wakulima waweze kuweka fedha ili ziweze kuwasaidia kufanya kazi au kununua pembejeo katika msimu unaofuata. Ningependa niwaombe wananchi wote ambao mmefika hapa Nyakabindi kwenye viwanja vya maonyesho, mje kwenye banda letu, mtalikuta limeandikwa Savings Bank Foundation for International Cooperation, au wengine kwa Kijerumani limeandikwa Sparkassenstiftung for International Cooperation. Kwa hiyo tunaomba wote mje mjifunze elimu ya kuweka fedha, elimu ya biashara ndogo ndogo, elimu ya kilimo au shamba darasa, na tutawapa kila kitu muweze kujua nini cha kufanya mnapokuwa katika sehemu zenu za kufanyia kazi.
Kwa majina anaitwa Damas Cosmas. Mimi ni meneja wa chama cha ushirika wa akiba na mikopo cha Kinyaki, kiko wilaya ya Meatu. Kiukweli tangu tuanze mafunzo haya yanayotolewa na hawa ndugu tumefaidika na vitu vingi sana. Kwanza katika masuala ya taasisi, lakini pia katika masuala binafsi ambapo maisha tunayafanya sisi wenyewe. Kwa mfano, kuna masuala mazima ya namna ya kuwekeza, lakini pia kuna masuala mazima ya namna ya kutumia kile ambacho unakipata kwa ajili ya kuendeshea shughuli mbalimbali, ikiwemo kuwekeza, ikiwemo kusave, lakini pia Wametuelekeza pia namna ya kuweka masuala mazima ya akiba. Sasa mimi tu niseme kwamba ujio wa mafunzo haya utakuwa ni wigo na mlango mpana hasa kwa vyama vya ushirika, lakini pia kwa watu sisi binafsi katika maisha ya kila siku, kwa sababu hii elimu haitolewi mashuleni, lakini kupitia maonyesho haya NaneNane, baada ya ujio wa hawa ndugu, sisi tunapata hiyo elimu. Kwa hiyo na sisi tutaenda kuelimisha na wengine zaidi ambao nao watanufaika kupitia sisi. Kwa hiyo mi kwa ujumla nasema kwamba mafunzo haya kiukweli yana faida kubwa sana, yana faida kubwa sana, na tunawashukuru sana kwa ujio wao.
Mimi kwa jina naitwa Kalunde Kapaliswa, ni mkufunzi na mhamasishaji wa mafunzo haya ya kutoa akiba, na pia tunafundisha wakulima, wajasiriamali na watu binafsi ambao wanategemea mshahara. Hapa mmetukuta tuna mafunzo kwa ajili ya wakulima na ni mafunzo ya siku 3. Tulianza jana, leo ni siku yetu ya pili. Sasa mafunzo yetu yote ni kwa vitendo. Kwa hiyo kama mmeona hapa kwenye hii karatasi ambayo tunaiita game board, tunaigiza kwamba tuna shamba. Kwa hiyo tunachagua mazao kutokana na gharama na mapato tarajiwa ya kila mwaka. Kwenye mazao tuna mifugo pia. Kwa hiyo tunaangalia kama ni ng'ombe wa maziwa, mbuzi wa maziwa au kuku. Lakini kwa ujumla tunawafundisha wakulima jinsi ya kutumia fedha zao vyema, kwamba aweze kutumia fedha ambazo zitamfikisha msimu mmoja mpaka msimu mwingine. Kwa hiyo ni mafunzo ambayo ni mazuri sana, wameenjoy kama mlivyowasikia wanafunzi wangu wamefurahi sana. Tumejifunza vitu vingi, tumegusia masuala mazima ya mikopo, mikopo gani ni sahihi kwa wakulima na mikopo gani sio sahihi kwa wakulima. Lakini pia tumegusia sehemu ya kujilipa mishahara. Kama tunavyofahamu, sio wakulima wengi au wajasiriamali wengi ambao wanajilipa mishahara. Kwa hiyo tumeangalia eneo la kujilipa mishahara. Na je, akishajilipa mshahara nini kinafuata? Tumeangalia eneo la kupanga budget na kutimiza malengo ya familia. Ana malengo ya shambani lakini ana malengo ya familia.